Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tunaendelea vizuri, wachezaji wote wana afya njema na tunajua tunakuja kucheza mchezo wa aina gani. Tunajua tunakuja kucheza na timu ambayo ipo vizuri, kwa sababu tuna mechi mbili hizi, hii ya Simba iliyopita na nyingine tunakuja kucheza na Geita. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambazo kidogo zinaumiza kichwa. Kwa hiyo inabidi mwalimu utulie ili waweke vijana vizuri ili waweze kuja kucheza michezo hiyo na kupata pointi.
Kocha, kuna ugumu gani kucheza na Simba ikiwa ugenini na kuna ugumu gani ukiwa unacheza na Simba ukiwa nyumbani?
Simba na Yanga hawana ugenini wala hawana nyumbani. Wakija kwako ni nyumbani na ukitaka kwenda kwao ni nyumbani. Ni hilo tu.
Sawa mwalimu, kuna msemo wa Kiswahili unaosema mwenzako akinyolewa na wewe tia maji za kwako. Simba mchezo uliopita wameshinda mabao 5-0 dhidi ya Geita, lakini na wewe mchezo uliopita umetoka sare ya mabao kwa 2 dhidi ya Azam FC, lakini una rekodi ya kucheza michezo 8 kwenye hiyo michezo 8 tangu urejee Kagera Sugar umefungwa mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans pale CCM Kirumba. Pengine kesho nakwenda kukutana na Simba, tutegemee ukiendelea kutengeneza standard yako hiyo ya kutokupoteza michezo mingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tangu urejee na kikosi cha Kagera Sugar, lakini pia unazungumziaje performance ya Simba na performance yako wakati kesho mkiwa mnaenda kukutana?
Kikubwa Simba na Yanga hauna jinsi ya kuzielezea performance zao. Ni timu ambazo zinajulikana, ziko vizuri, zina wachezaji, kila siku nasema zina wachezaji nikijumlisha na Azam, zina wachezaji ambao wanatembea na matokeo mfukoni. Juzi tumecheza na Azam, wamepata ili tu hizo hizo wamezifanyaje? Wamezitumia. Sisi tumepata nafasi zaidi ya tano. Nafasi zaidi ya tano, clear chance. Ina maana tungekuwa na watu quality ambao kidogo wanaweza, sio kama wachezaji wetu sisi hawawezi kuna nini, ila kuna watu wapo kwa sababu ya kufanyaje, ya kumaliza game. Sisi tungeshinda zaidi ya goli tano. Kwa hiyo Simba na Yanga na Azam wana watu wao, unaona. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unavyocheza na hizi timu. Lazima uwe makini nazo sana. Kwa hiyo na sisi tunajua tunakuja kucheza na timu za aina gani, tunajua ubora wao, unaona. Kwa hiyo kikubwa ni kesho tu vijana wangu kufuata kile ambacho tumeelekezana, basi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata pointi tatu.
Na rekodi yako ya kucheza michezo 8 na kupoteza mchezo mmoja.
Mpira una rekodi. Hiyo 8 yote ishafutika. Saa hizi ni iko moja tu, kesho tuna game na Simba. Huwezi ukachukua ile michezo 8 ukaiingiza kesho. Kitu ambacho hakiwezekani. Kesho tunacheza na nani? Na Simba. Katika hiyo michezo 8 tulishacheza na Simba. Kwa hiyo kesho tunakutana na timu ambayo hatujawahi kufanyaje? Kukutana nayo. Kwa hiyo ni game tofauti. Kwa hiyo hata game plan inakwenda tofauti. Kwa hiyo unavyopanga plani zako unaweza kwenda kufanikiwa au usifanyaje. Kwa hiyo kikubwa kesho. Hapa tutaongea sana lakini watu wanataka nini?
Nataka burudani kesho.
Football wapi? Uwanjani.
Kwa kuongezea pia hapo kocha, unakutana na kocha ambaye umesoma naye lakini pia anakufahamu vizuri. Au pia kuna ugumu gani kocha mechi kama hii?
Mgunda ni kakaangu, najua nimesoma naye toka diploma, ikaja lesson C, B mpaka A. Nimesoma naye. Tena hata darasani tuna wabeki bencha kule tunaita, si ndio? Hapa yuko Mgunda kushoto kwangu, kulia yuko Kidau. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye namfahamu vizuri, ni yuko vizuri kwenye uwanjani mpaka wapi? Mpaka darasani. Nafikiri unaelewa vizuri. Namjua vizuri sana. Ni mwalimu mmoja mzuri na tunashukuru anapeleka timu vizuri. Ilikuja hapa alivyopewa Simba ikaanza oh hana leseni ni nini. Si unajua mambo ya mitandao. Unaona wanapenda sana kupublisha vitu ambavyo havipo. Lakini sasa mtu ana leseni yake, amesoma, anayo. Unaona? Kwa hiyo kabla na nyie watu wa mitandao, kabla ya kupublisha kitu kwenda ovyo, hebu jifanyaje? Fanya research kwanza. Lakini sivyo nyinyi ndio mtaonekana wa ovyo. Si ndio eh?
Yes, teacher, mechi ya kesho kati yako na Simba na ni mechi tuseme kwamba za mwanzo toka uanze kutumia uwanja wa Kaitaba na watu wana mengi wanategemea. Unawahakikisha nini mashabiki wa Kagera Sugar kuelekea mchezo?
Kikubwa hapa nyie wote maswali yenu tunazunguka zunguka tu, lakini jibu lake ni hili. Si ndio? Maana tangu nianze kuulizwa maswali ni majibu yake ni yale yale. Ni kwamba kuhusu mchezo wa kesho. Na nimeshauelezea. Unaona? Sisi wenyewe tunajua pressure mchezo wa kesho.
Ni mchezo mkubwa, tunajua tunacheza na timu kubwa. Lakini kikubwa nawaomba tu wana Kagera waje. Waje waone burudani, na mimi naamini tutapata pointi 3, wala hiyo haina tuna shaka nalo.
Sawa, kuna clip ambayo imetembea ya kuonesha namna ambavyo una wamotivate wachezaji wako hasa wakati mchezo unaendelea. Mchezo wa Simba bado haujachezwa, bado una nafasi kubwa pia ya kuzungumza nao. Nini ambacho unazungumza nao kwa sasa kabla ya zile dakika 90 ambazo tumeona namna ambavyo wewe unatumia, kuna njia ambayo unaitumia kwa ajili ya kuwa motivate?
Kikubwa kwanza kwenye ile clip mimi nawalaumu kwanza Azam TV. Azam TV hawajatenda haki kwa sababu wangeacha. Wao si ndio wanafikisha ujumbe kwenye jamii. Wangeacha maneno yote niliyofanyaje? Niliongea. Alafu hizi TV ni TV za kuelimisha jamii. Unaona? Sio TV za mambo ya udaku. Unaona? Ile ni kama kitu nini? Udaku. Umeona? Azam TV siku ile mimi ningewasifia wangeacha maneno yote wajue nimefikisha ujumbe gani. Si ndio? Alafu pili, kuna vitu vimetokea uwanjani. Kuna nani moja ilitokea wao, nafikiri ilikuwa wapate hata penalty, si ndio? Hivi ingeletwa ile, si ndio? Tungekuwa tunaiona. Hata mimi ningekuwa na kitu cha kujifunza wapi? Kwa wachezaji wangu, kwa hichi tusikifanye, si ndio? Na review mechi katika tunajiandaa mechi na Simba, si ndio? Tunaanza kuangalia makosa ya mechi iliyopita. Kingenisaidia kile, bwana goalkeeper hapa umeenda hivi. Si unaona hii? Unaona hii ni penalty. Lakini kile kitu cha muhimu hawajafanyaje? Hawajaleta. Si ndio? Ndio vitu ambavyo vilikuwa vilete tuvijadili. Unaona? Cha pili, tumefungwa sisi na goli la pili. Amefunga striker Idrisa Mbombo, si ndio? Ni classic goal. Si ndio? Weka vile vipande. Watu wanajifunza. Hata mimi nikikaa na wachezaji wangu nawaonesha. Jabiri nilimuita hapa kumfokea kwa sababu alikosa nini? Goli 1 against 1 yeye na nani? Na goalkeeper. Idrisa Mbombo amepata 1 against 1 na nani? Angalia alichokifanya. Sasa mimi ingekuwa rahisi kumuita, njoo Jabiri, muangalie huyu Idrisa Mbombo. Umeona? Na ndio maana watu wanaleta wachezaji kutoka wapi? Kwa bei kubwa. Angalia alichokifanya. Classic goal au naongopa? Super. Lakini hakuna vitu vizuri ambavyo vinaelimisha kilikuwepo. Sasa umeenda kuleta ile, yani kama unaleta udaku, pesa. Sasa sisi tumefuata nini Bukoba? Tumefuata nini? Tumekuja kufanya kazi. Tumefuata nini? Pesa, si ndio? Sasa ulitaka pia niseme nini?
Imekuathiri kocha kwa namna
Haijaniathiri na naiweka sawa kwa sababu TV ni ya mpira, si ndio? Zisiwe TV za udaku. Nafikiri mmenielewa eh? Kwa hiyo watu wa editing wajifanyaje? Si ndio? Editing si ndio watu walio nani? Kwa sababu mimi huko sipo vizuri. Naongea kila siku kwenye TV lakini sio mwandishi wa habari. Ndio maana nawauliza nyinyi. Umeona? Editing nimepatia. Nimepatia. Kwa hiyo wajichunguze. Si ndio? Tujichunguze, kuna vitu muhimu vya kufanyaje?
Sawa, pengine ni ujumbe gani ambao ulikuwa unataka kufikisha kwa Anuari?
Blaza. Nani? Sio mjiburo huu, maswali yana limit.
Sisi tu mambo ya Anuari, mimi na Anuari. Mimi kambini kesho Anuari cheza hivi. Uwezi hapo kaniuliza sasa hivi kesho mtachezaje? Nitoe mbinu yangu. Nafikiri kwa hayo yanatosha jamani, si ndio?
Captain njoo bwana.